Jina kama Stanley. Mimi nataka kuongea hivi. Juzi tukiwa pale Kasarani tuliona kitu ilifanyika. Tukatoka Kasarani tukaenda Nyayo tukaona kitu ilifanyika. Jana tumekuwa nini Kisumu tumeona kitu imefanyika. Na saa ile mimi nikiongea watu wanasema niko na njaa. Wacha niambie watu, mimi siko njaa. Na hakuna siku nitaenda kumheshimiwa ati juu niko na njaa. Ningekuwa na njaa ningekuwa nafuata mheshimiwa mmoja, lakini mimi sinanga kiongozi wa kufuata. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, si njaa imenileta hapa kuongea, mimi naongea ukweli. Kuna before Raila Amolo Odinga, mtu wenye watu walikuwa napenda wengi kabla akufe. Kuna kiongozi alikuwa anajifanya yeye awezi, akajifanya yeye awezi akaelewana na Raila Amolo Odinga. Na kukumbuka Raila Amolo Odinga ndiye alimshika mkono hapa Embakasi East, akafika mahali alikuwa amefika. Lakini kabla Raila Amolo Odinga kuondokea hii dunia, alikuwa ameshajiweka ukingpin wa Luo Nyanza. Yeye sasa anaona yeye ndiye anaweza sema. Before Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ako hai, mtu anataka kingpin. Sasa ni ukikuja ukiongea watu wanakuambia unaongea vibaya, unaongea uongo. Mimi siwezi nikaongea uongo juu bado huyu mzee, mimi na believe huyu mzee hajakufa, ako hai. Hapa tuko Kasarani, watu wanaomboleza kifo ya Raila Amolo Odinga. Mtu anatoka huko, Babu Owino anatoka huko, anajibeba kwa watu, anainua mkono juu, ati kujionyesha yeye ako na watu, kumaanisha ajali Raila hakukuwa na ajali ya Raila Amolo Odinga. Raila Babu Owino yalifanya watu wengi wakashutiwa pale Kasarani, wengi wakakufia pale Kasarani ya Babu Owino, ile kierere yake anataka kujifanya kingpin. Leo nataka kuambia Babu Owino hivi, kingpin haikujangi na kifua. Kingpin inakujanga na usemi ya wazee. Wazee walio Nyanza walikuita wakakuuliza we jamii yako ni gani, huku wajibu, uliwaambia wewe unatoka Migori. Kidogo kidogo hata kale ka clan kenye umetoka haujui, hujui babu yako ni nani. Lakini mtu kama Raila Amolo Odinga, wazee vile walimkalisha chini, walijua ni mtoto wa Jaramogi Oginga Odinga, mpaka mababu zake walikuwa wanajua. Na uzuri advantage yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo, Raila Amolo Odinga alikuwa ameoa Mluya na alikuwa ameleta Waluya pamoja. Wewe na wewe unakuja unaoa Mkikuyu, then wewe mwenyewe hujui tribe yako, unakuja unataka kulazimisha Wajaluo wakufuate ati wewe ni kingpin. Halafu tukiongea watu wanatuambia tuko na njaa. My friend, mimi siko na njaa, mimi napiganga yule mwenye amekuja na side mbaya. Jana uliona vizuri kitu yenye George Natembeya alifanya, na ni sahihi, ni msemaji wa Western. Alikuja na ng'ombe ngapi? Ng'ombe 15 zenye alipatiana kwa matanga. Wewe ulileta nini huko kama si kuleta kivurugu tena Kisumu? Ni nini ulileta kwa boma ya Odinga yenye watu wangesema Babu Owino alitoa pesa fulani akaleta kama si vurugu? Hatunajiinua mkono ukisema wewe ni kingpin. Mimi naambia Babu Owino fanya hivi. Natembeya alienda akaitwa na wazee wa Western, wakamuongelesha, wakamwambia wewe ndio utakuwa msemaji wa Western. Wewe ndio hukuheshimu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angesema huko msemaji wa West, wa nini, Waluo Nyanza. Wewe kama unataka kuwa msemaji, ende ukuwe msemaji wa Wahindi. Juu huko ndo mahali ulitoka. Na hiyo mimi naongea bila uoga. Watu wanakufa hapa Kasarani juu yako. Usikuwa na madigrii, hatukuona ukiwa na madigrii ndio unaweza fanya, ndio unaweza kuwa kingpin. Heshima ndio inafanya ukuwe kingpin. Angalia mzee Raila Amolo Odinga, heshima yenye alikuwa nayo, alikuja akaleta Waluhya pamoja na Wajaluo na akawaambia hii njia ndio tunataka tufuate. Raila Amolo Odinga ameteswa juu ya Wakenya, ameumia juu ya Wakenya, lakini mwisho wa siku kuna wale walikuwa walianza kumdhalilisha kama wewe mtu wa kwanza.
Na wewe ndio ulikuja ukalia mpaka ukapatiwa ticket na Raila Amolo Odinga. Hadi sasa hii unakuja unajitembeza ukianza kusema ati mimi ni kingpin. Ila wakati Raila anakufa wewe unaenda kwa studio ya nini, Radio Jambo. Naanza kujiintroduce huko vile utakuja kuwa kingpin. Kingpin mgani? Kwani unafikiri Wajaluo ni wajinga tu watakuja kusema ati wewe utakuwa msemaji? Wakina Oburu Odinga bado wako. Wakina Orengo wako. Wale viongozi wenye wanafaa waongee kule Nyanza. Sasa wewe umechukua Mkikuyu kutoka huko. Unasema kusema kutuambia sisi sasa ati unataka kuwa msemaji wa Wajaluo. Mjaluo anaweza kuwa msemaji kama ameshikana na Mluya. Si wewe unaenda kwa tribe nyingine wanakudanganya, wakikudanganya, wakikudanganya, then unakuja washakudanganya, unakuja kusema watu wewe ndio unataka kuwa msemaji wa Wajaluo. Kwanza kitu ya kwanza mimi nasema nikirudia, wewe umeshika tu, umeshika majinisi wa hapa Nairobi, hauna ground kule chini kule Nyanza, hapa juu Nairobi ndio uko na ground. Ndio kwa sababu unatembea na magoons kila mahali ukienda kuvuruga. Mimi ninauliza swali moja, Raila Amolo Odinga watu wanalia na mtu anaenda kusherehekea huko akiinua mikono juu, watu wakipigwa marisasi. Unajua hiyo siku watu kupigwa marisasi ilikuwa ni juu ya nani? Babu Owino. Vile aliingia anainua mkono juu ndio watu wakaanza kupigwa marisasi. Jana uliona kitu ilifanyika Kisumu. Nataka kuambia Babu Owino, ita Natembeya akuonyeshe vile heshima inakuanga na ustaarabu vile inakuanga. Amekuwa commander, regional commander wa Rift Valley, ndio huyo amekuja amekuwa msemaji wa Waluya. Si masomo inaweza fanya ukuwe kingpin, si masomo. Unaweza kuwa na hizo degree zako, lakini hakuna kitu inakusaidia na hizo degree zako. Kitu ya kwanza wewe ni goon. Raila hakukuwa goon. Kitu ya kwanza wewe ni mtu umefanya makosa mingi, uko na nini, uko na scandal mingi. Raila hakukuwa na scandal. Sasa mtachukuaje mtu? Nikuuliza hao watu wenye wanasema Babu Owino akuwe kingpin, nauliza swali moja, Babu Owino na Raila Amolo Odinga wakianza kufuata historia ya Babu Owino na ya Raila Amolo Odinga, gani yenye itakuwa mbaya na gani itakuwa mzuri? Raila Amolo Odinga historia yake unaweza pata vile alinyanyaswa, vile alipigwa, ameng'ang'ana kutafuta kiti, amekuwa amesimama na ukweli. Lakini Babu Owino anza kufuata historia yake, si Nairobi University watu kupotea, si wengine kupatikana kwa nini, kwa matangi, si wengine unapata, si wengine unasikia akitaka kusimama kiti ya ilikuwa Nairobi sijui nini wa Nairobi, alikuwa anatafuta magunzi, wanapiga wanafunzi wengine. Ndio huyo amekuja akapiga TJ risasi kwa club, halafu mnakuja mnatuambia presiding officer hapa alipotea. Tukisema watu wanatuambia tuko na njaa. My friend, mimi sinanga njaa. Na hata mkiangalia vizuri clip zangu nikianza kupiga leo hii huku mtashangaa na mimi utajiuliza huyu jamaa ana support nani? Mimi nanyorosha kila mtu, si ati nabombeleza mtu tu mwenye naweza sema ananafanya naongea chenye nataka,